Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yukhayyibu man qasadahu bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ta'ala 'uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله أفضل نبي تقرب إليه وعبده. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, muhadhara huu utakuwa ni kuhusu bid'a, albid'atu fi mizani shar', bid'a katika mizani ya sheria. Ndugu wapenzi wa Islam, neno bid'a ni neno limeenea kwa wingi katika mujtamaati zetu. Neno bid'a latumika mara nyingi bila ya kufahamika maana yake. Lilasafi shadid, kuna baadhi ya watu kwa uchache wa elimu yao mpaka leo hawajajua nini maana ya bid'a. Mpaka leo siku zote wazungumzia bid'a bid'a bid'a, lakini mpaka leo hawajafahamu nini maana ya bid'a katika wazni wa kisheria. Neno bid'a lasababisha kugotana, lasababisha kuteta, lasababisha mambo mingi katika mujtamaa zetu bila kujua neno la bid'a lamaanisha nini katika sheria. Kwa hivyo tumependelea katika muhadhara wa leo tuelezee neno bid'a na mafhum ya kisheria ya neno kama hili. Ndugu wapenzi wa Islam, bid'a katika lugha ina maana ya kuleta jambo ambalo kwamba halijaletwa kabla hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema badi'u samawati. Badi'u samawati, badi' ametumia neno la bid'a hapa kwa kuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kwanza kuumba mbingu na ardhi na hazikuwepo kabla ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kuziumba zile mbingu na kabla hapo hazikuwepo. Kwa hivyo kuleta kitu ambacho kwamba hakukuwa na mfano wake kabla ya hapo ndio bid'a. Hii ni katika lugha. Katika sheria, bid'a ina maana ya kuleta jambo ambalo kwamba halijawahi kuletwa kabla ya hapo, na jambo kama lile likawa lina khalifu misingi ya sheria na misingi ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi wasikilizaji, kuna baadhi ya ahadith ambazo kwamba zinatumika mara nyingi Katika maudhui hii ya bid'a, na mara nyingi twashindwa kuzifahamu hadithi kama zile kwa kutoingia ndani katika upande wa lugha na kufahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama anakusudia nini katika hadithi kama zile. Hadithi zenyewe ikiwa ya kwanza ni kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi, katika riwaya nyingine hakuna, ila yaumil qiyama, wa man sanna sunnatan sayyi'a, mpaka mwisho wa hadithi. Na hadithi ya tatu ambayo kwamba pia inafahamika kimakosa ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hizi hadithi tatu, ikhwata al-iman wal islam, ndio maudhui ya bid'a mara nyingi yamo ndani ya hadithi hizi. Sasa tunataka tushike hadithi moja baada ya moja tujue alolikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ahadith kama hizi, na tutakwenda kwa misingi ya kilugha na kwa mafhumu ya maulama katika vitabu vyao ambavyo kwamba wamesherehesha ahadith kama hizi. Tukianza na hadithi ya kwanza, kullu muhdathatin bid'a, kila linalozushwa ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kullu dalalatin fi nnar, na kila upotevu wapelekea motoni. Kullu muhdathatin bid'a. Hadithi imeanza na neno kul. Kullu katika lugha ya Kiarabu ina maana gani? Ukirudi katika ilmu al-mantiq wamegawanya kull kuwa kuna kull kulli na kull kulliya. Kull kulli ni kuhukumu kitu kwa majmuu, kwa majmuu ya juu. Yani ukisema wanaokaa Mombasa ni Waswahili, ina maana majmuu wengi ya wanaokaa Mombasa ni Waswahili, lakini kunao ambao kwamba si Waswahili wako Mombasa. Kwa hivyo haujahukumu kutokamana na afrad ya watu wanaokaa Mombasa, sio kwa kila anayekaa Mombasa ni Mswahili. Hii ni kullu kulli. Ama kull ya kulliya ni kama kusema kila mwanadamu anakunywa maji. Kullu ibn adam yashrabu alma, kila mwanadamu anakunywa maji. Je, kuna mwanadamu ambaye hanywi maji? Sasa kulli hii inaitwa kullu kulliya, ambayo kwamba inakusanya ajiza zote, kila fardi baada ya fardi, watu wote. Alkullu hukmuna ala almajmu'i kakulli dhaka laysa dha wuqu'i. Abiyat za Sulam zimetuelezea tofauti baina ya kull na kulliya. Wa haythuma likulli fardin hukima fa innaha kulliyatan kad ulima. Kwa hivyo ikhwat al-iman wal islam, kull yaweza kuwa ya kusanya kila kitu na kull yaweza kuhukumu kwa majmui, ya kuhukumu kwa juu ikikusudiwa aghlabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada ya kuzungumzia kile kipepo alichokituma kwa wale makafiri kikawa kitaharibu kila kitu, asema tudammiru kulla shay'in biidhni rabbiha, chabomoa kila kitu kwa idhni ya Mola wake, kila shay, kila kitu. Lakini je, ni kila kitu kilibomoka ama kulikuwa na baadhi ya vitu vilibakia? Fa asbaha la yura illa masakinahum, Ikawa hakuonekani isipokuwa majumba yao. Mwenyezi Mungu atuambia, tayib, ni kila kitu kilibomoka ama kuna baadhi ya vitu vilibakia? Kuna baadhi ya vitu vilibakia, masakin ya wale watu yalibakia. Kwa hivyo kulli iliyoko hapa ni kulli kulli ya kuhukumu majmu', yani vitu vingi vilibomoka, na sio kullu kulliya ya kuhukumu kila kitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kullu bid'atin dhalala au kullu muhdathatin bid'a, haina maana ni kila linalozushwa, la, inaweza kuja pia kwa maana aghlabu au mambo mingi yanayozushwa ni upotevu. Kullu muhdathatin bid'a. Baada ya kull imekuja neno muhdatha. Muhdatha tukiliangalia kwa uzuri neno kama hili tutapata mwisho kuna dhamiri, kuna ta ile ambayo kwamba inajulisha uke, ta'nith. Hakusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kullu muhdathin. Kuna tofauti ya muhdathin na muhdathatin. Hebu tukaeni tujiulize, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asiseme kullu muhdathin, aseme kullu muhdathatin? Kwa nini aletete ambayo kwamba al-aslu ni at-tadhkiru, kama anavyosema al-Imam Abul Baqa katika kitabu chake Al-Kulliyat, asema al-aslu at-tadhkiru, fa in kana at-ta'nithu fala budda lahu wajhun min wujuhi at-ta'wili. Asli katika maneno katika lugha ya Kiarabu ni at-tadhkir, kuleta kwa dhamiri ya kiume. Sasa inapokuja kitu kwa dhamiri ya kike, ina maana lazima ina wajh min wujuhi ta'wil, lazima ina ta'wili fulani ndio ikaja kwa kike. Taib, ni ta'wili gani hapa ambayo kwamba ipo katika hadithi kama hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusudia nini kwa kusema muhdathatin, asiseme muhdathin, asilete asli ambayo kwamba ni tadhkir? Turudi katika kwa watu wa lugha, watatujibia swali kama hilo. Inavyojulikana katika lugha ya Kiarabu kuwa dhamiri ya kiume ni am na dhamiri ya kike ni khas. Dhamiri ya kiume, Mwenyezi Mungu akisema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, ittaqu, dhamiri ya kiume. Je, ina maana amri ya takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakwenda kwa wanaume peke yake ama inakusanya wanaume na wanawake? Ni am, inakusanya wanaume na wanawake. Kama vile wanaume wanahutubiwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanawake nao vile vile watakikana kuingia katika khitab kama hii, kwa sababu dhamiri ya kiume ni am. Lakini tunapoambiwa falyadhribna bikhumurihinna, haina maana mimi na wewe wanaume twende tukavae makhimari. Dhamiri hii ya kike ni khas, ni kwa wao peke yao wanawake. Kwa hivyo ikiwa dhamiri ya kiume ni am na dhamiri ya kike inajulisha khas, ta'nith inajulisha khususia, yani kwa masala ni khaswa kwa kitu fulani, ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa neno muhdathatin hakukusudia kila linalozulishwa, ni baadhi yanayozulishwa, ndo akaleta kwa dhamiri ya kike ambayo kwamba haijulishi al-umum. Na ndo naona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Muhdathin, hakusema muhdathatin kwa sababu al-aslu tadhkiru. Lau angesema muhdathatin tungesema basi muhdathatin kule haina maana ya takhsis, lakini muhdatha ansema ma yatihim min rabbihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu, akaleta kwa tadhkir. Ina maana al-aslu ni tadhkir, lakini inapokuja dhamiri ya kike ina maana ya kuwa kuna masala ambayo kwamba ni haswa hapa ndo yanaingia katika hukumu ya bid'a ama ihdathi inayokusudiwa katika sheria, nayo ni kukhalifu sharia na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia kul ma kuntu bid'an minar rusuli, hakusema bid'atan.
Hakuleta kwa ta'nith, kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele atuambia kullu muhdathatin bid'a, hakusema bid'an, kullu muhdathatin bid'a, kaileta vile vile kwa dhamiri ya kike, ina maana ni baadhi yanayozushwa na sio kila linalozushwa. Nafikiri tutakuwa tumefahamu masala ya tadhkir kuwa ni am na masala ya ta'nith kuwa ni khas. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia te ya ta'nith katika sehemu kama hii, kullu muhdathatin bid'a. Alafu mbele akaendelea kusema wa kullu bid'atin, wa kullu bid'atin. Katika lugha ya Kiarabu yafahamika, unapotaja kitu alafu ukataka kukirudia kitu kile kile, lazima uregeshe alif na lam ndio ijulishe kitu kile kile. Kwa mfano, unaposema raaitu rajulan, nimemuona mtu, ukitaka kusema kumtaja tena mtu yule yule mara ya pili, lazima ulete alif na lam. Wa marartu birrajuli, na nikampitia yule yule ambaye kwamba nimemuona. Lakini ukisema raaitu rajulan wa marartu birajulin bila alif na lam, ina maana ulomuona ni mtu mwingine na yule uliompitia ni mtu mwingine, ni watu wawili tofauti. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Angalia, ametaja mara ya kwanza misbah, alipotaka kuirudia alileta alif na lam akasema almisbahu. Hii ndio kaida ya kilugha. Sasa ikiwa bid'a ambayo kwamba imekusudiwa kwa ya pili ile ni ile ile ya kwanza, kullu muhdathatin bid'a, hii bid'a hii ndio inakusudiwa baada yake, angeleta alif na lam akasema wa kullu bid'at, lakini amesema wa kullu bid'atin, hakuleta alif na lam. Kwa hivyo bid'a ya kwanza ile ni tofauti na hii bid'a ya pili. Pengine mtu atauliza, ikiwa kullu bid'a haina maana ya bid'a zote, ni baadhi ya bid'a, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema wa kullu dhalalatin fi nnar, pia haikusanyi dhalala zote? Ni baadhi ya dhalala peke yake? Twajibu kusema kama tulivyoeleza, kullu kuna sampuli mbili, kuna kullu kulli na kullu kullia, ya kukusanya kila kitu na ambayo haikusanyi zote, ya kusanya baadhi. Katika kullu bid'atin, kwa kuwa kuna shahid kutoka kwa hadithi za kuhusisha, ndo tukasema si kullu kulli kullia, ni kullu kulli, sio kullu ya kukusanya zote, kwa sababu imekuja baadhi ya ahadith zikahusisha zikatoa ile baadhi nyingine, kama hadithi ya man sanna fil islami sunnatan hasana. Ama katika wa kullu dhalalatin fi nar, hapa kull itakuwa ni kull kulliya ya kukusanya kila kitu, kwa sababu hakujapatikana hadithi, hakujapatikana dalili ya kuonesha kuna baadhi ya upotevu ni mzuri au kuna baadhi ya upotevu ni motoni na baadhi nyingine si motoni. La, wa kullu dhalalatin fi nar, madamu hakujapatikana takhsis katika maneno haya kwa nasi nyingine, basi kulla hapa tunasema inakusanya zote. Kwa ufupi, hadithi hii ni amun makhsus. Amun makhsus ni am, imekusanya alafu inahusishwa na ahadith zingine. Mtume sallallahu alayhi wasallama amehusisha hadithi hii kwa hadithi inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka katika Uislamu sunna nzuri. Mara nyingi huwa tuambiwa sanna maana yake ni ahya, kuhuisha. Tusikie mara nyingi maneno kama haya, alafu tuambiwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni arabiyun quh, Mwarabu wa asili. Lau ingekuwa akusudia sanna ni kuzusha, ingesema manibtadaa. Maneno yasemwa. Sasa swali ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam si ni arabiyun kuh, na lau angekuwa akusudia kuhuisha pia angesema man ahya. Hiyo hiyo hujja mnayotupa towapiga nayo wenyewe. Lau ingekuwa akusudia kuhuisha angesema man ahya. Mbona hakusema man ahya? Huweje nyinyi ndo mwende kuleta tafsiri hiyo kwa mafahamu zaidi Kiarabu kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallama? Man sanna fil islami, hadithi iko katika Sahih Muslim. Waliosherehesha Sahih Muslim ni wengi, akiwemo al-Imam an-Nawawi, akiwemo al-Qadhi Iyad. Hebu turudini katika shuruh zao. Je, yuko alosema sanna bimaana ahya? Kuwa man sanna maana yake ni mwenye kuhuisha? Hakuna. Turudini katika sharh ambayo kwamba iko zaidi hapa kwetu, nayo ni sharh ya Imam Nawawi ya Sahih Muslim. Muangalie ametafsiri vipi hadithi kama hii. Neno la sanna amelitafsiri vipi? Man sanna fil islami, al-Imam an-Nawawi asema fihi alhathu ala al-ibtidai bil khairati. Katika hadithi kama hii, katika lafdhi kama hii, kuna alhathu, kusisitiza, ala al-ibtidai, kwa kuanza, bil khairati, mambo ya kheri. Imam Nawawi hakusema man sanna maana yake ni man ahya, amesema kuna kusisitiza. Mtume yuatusisitiza katika hadithi hii kuanza ibtida. Nafikiri lugha ya Kiarabu yafahamika, kuanzisha jambo la kheri. Sasa kuanzisha ni ihya. Alafu tuambiwa turudi katika vitabu tuangalie maulama wamesema vipi. Tumerudi vitabu vasema hivyo, mbona nyinyi mwabadilisha mwasema man ahya? Kwa hivyo man sanna fil islami, mwenye kuweka katika Uislamu, mwenye kuanzisha kama walivyofahamu maulama. Vile vile rudi katika Tuhfatul Ahwadhi cha al-Imam al-Mubarakfuri, muangalie ameitafsiri vipi hadithi hii man sanna fil islami. Asema ay man ata bitariqatin mardhiyatin, maana yake yani ni mwenye kuleta njia yenye kuridhiwa, njia ambayo kwamba yakubalika, yashhadu laha aslun min usuli dini, inaunga mkono njia kama hiyo, inaunga mkono jambo kama hilo linaloletwa msingi katika misingi ya dini. Kwa hivyo sanna si maana ya ahya. Rudi katika vitabu vya shuruh alhadith uende ukaangalie nani amesema man sanna ni maana man ahya. Man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu njia nzuri ambayo kwamba ina ushuhuda katika misingi ya kidini, kama alivyosema al-Imam al-Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadhi. Tunaposema maulidi yana msingi katika dini, huwa twarukiwa tuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani msingi huo hakuuona? Masahaba msingi huo hakuuona? Alafu tuambiwa taksimu tauhidi si bid'a kwa sababu ina msingi katika dini. Taib, na sisi tuelekeza maswali yale yale. Sasa ikiwa taksimu tauhidi si bid'a kwa sababu ina msingi katika dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam msingi wa kugawanya tauhidi hakuuona? Masahaba hawakuona msingi wa kugawanya tauhidi? Tabiina hawakuona mpaka uje uonekane katika karni ya 7? Sasa ikiwa nyinyi mweza kufanya jambo kwa kuwa lina msingi katika Qur'ani, kwa nini sisi mkatae tufanye jambo likiwa lina msingi katika Al-Qur'an Al-Karim? Ikiwa taksimu tauhidi kama munavodai mumetoa katika Qur'an Al-Karim na kwa ina msingi kule, na sisi maulidi tumetoa huko huko. Wadhakirhum bi ayyamillah, Mwenyezi Mungu atuambia wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu, na katika masiku ya Mwenyezi Mungu ni siku kama hii ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo man sanna fil islami sio man ahya.
Man sanna fil islami maana yake ni mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Na ikiwa tutatafsiri sanna ni ahya, basi tutakwenda itatupelekea kumkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu katika hadithi hiyo hiyo kipande cha pili Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia waman sanna fil islam waman sanna sunnatan sayyi'atan, na mwenye kuweka sunna mbaya, mwenye kuweka kuanzisha jambo baya. Sasa ikiwa sanna ina maana ya ahya, kuhuisha, itakuwa tafsiri yake hapa na mwenye kuhuisha sunna mbaya. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sunna mbaya? Ama tutatafsiri kwa hawa zetu tu, tuseme sanna ya kwanza ni ahya na ya pili si ahya? Tutagawanya vile tutakavyo. Ya kwanza tuitafsiri ni ahya, ya pili tuseme si ahya kule. Haiwezekani. Tusende kwa hawa, twende kielimu, tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza wapi. Alafu leo tuambiwa maana yake ni ahya. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoyasema baada ya yule bwana kufanya haraka kwenda kuleta sadaka, kuanzisha lile jambo, tuambiwa maana yake ni ahya, kuhuisha. Ina maana sunna ilikufa akiwa mtume mwenyewe yuko hai. Yule bwana kufanya lile jambo mbele, amelifanya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sunna ilikufa akiwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hai? Hata useme man ahya. Tuangalieni tunapoelekezwa, ndugu zangu Waislamu. Man sanna fil islami sunnatan hasana, hakuna mwanachuoni yoyote katika shurahul hadith aliyosema maana yake ni ahya. Shurah kama vile tulivyotaja kina Imam Nawawi wamesema maana yake ni al-ibtida. Hadithi ya mwisho ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mwenye kuanzisha jambo katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halina msingi katika dini hii, fahuwa rad, basi jambo kama hilo yuaregeshewa nalo mwenyewe, yuaregeshewa mwenyewe jambo kama hilo, huyo mwenye kulianzisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukitaamal katika hadithi hii utapata asema ma laysa minhu, lisokuwemo, lisokuwa na msingi katika dini. Ina maana ma huwa minhu halina neno. Jambo ambalo lina msingi katika dini halina neno, waweza kulianzisha. Mushkil ni pale unapoanzisha jambo linakhalifiana na sheria ya Kiislamu, jambo linakhalifiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu tukiangalia tabiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama utampata amesema ma laysa minhu na hakusema ma laysa fihi. Kwa nini asiseme ma laysa fihi? Lau angekuwa akusudia kila liliomo ambalo kwamba amelifanya yeye, basi angesema ma laysa fihi, lakini amesema ma laysa minhu, ambayo yatokamana na dini. Hakusema ma laysa fihi, jambo ambalo kwamba halimo katika sheria. La, si fihi, ni minhu, linalotokamana, yani ambalo kwamba lina msingi katika misingi ya sheria, ndo itakuwa ni rad, lakini ma huwa minhu itakuwa si rad. Kutokamana na hadithi kama hizi mbili zaonesha kuwa ni takhsis Mtume sallallahu alayhi wasallama ameifanya kwa umum ambayo kwamba inafahamika kwa juu katika hadithi ya kullu bid'atin dalala, na tumesema bid'atin imekuja kwa ta'nith na muhdatha imekuja kwa ta'nith, kutuonesha kuwa hakukusudia yote, kwa sababu haikuja kwa dhamiri ya kukusanya vyote ambayo ni dhamiri ya kiume.